Winnie Tuitoek, NTV.
Na sasa tukirejea hapa jijini Nairobi, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anatarajiwa kuhutubia Wakenya leo mchana kuhusiana na masuala mbalimbali yanayotukia nchini. Hotuba hii inajiri wakati mashambulizi yameripotiwa kutukia Kitui kati ya wakazi na wafugaji wa ngamia, na vilevile siku chache baada ya upinzani kutishia kuandamana dhidi ya bei ya juu ya mafuta. Mtazamaji, mwelekezi wangu ananiarifu ya kwamba tayari kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameanza kuzungumza na vyombo vya habari. Tuvuke moja kwa moja hadi Karen tusikize anasema nini kwa Wakenya.
There will be absolute calm between the Somalis and the Kambas, and hopefully between the Samburus, the Merus, the Pokots, the Turkanas, mainly in Isiolo. Those are the communities. And we will have to establish peace committees all over, all over. And I'm quite sure we shall succeed. But nothing and nothing should divide us, particularly the resolve of this country and our citizens to emancipate themselves from this uncaring regime. Asanteni. I think I'll send you that clip that was translated. It was Bwana Duale alikuwa anaongea Mandera kwa Kisomali, and people, patriots, who did not really think he should talk that language, translated it and sent it to Mheshimiwa Gamia. And I think we should make it available to you so that it can also be a deterrence. Somebody like Duale should publicly apologize if he's not even taken to court for incitement.
Naam, basi moja kwa moja kutoka upande huo wa Karen ambapo kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alikuwa akizungumza na Wakenya kupitia vyombo vya habari kuhusiana na hali ya usalama ambayo inazidi kudorora upande wa Ukambani. Basi mtazamaji, kufikia hapo tunachukua tu mapumziko mafupi, lakini usiondoke hapo ulipo, maana tunarejea na mengi zaidi baada ya muda usio mrefu pamoja na taarifa za michezo.